Wewe, mimi nimemwambia kwa heri tena wewe.
Fika na mimi.
Yaani mpaka umekuwa mtu mzima namna hii.
Sawa mzee.
Jamani, ningekutana naye barabarani ningemsahau kabisa.
Ah, ungemsahau kweli.
Ungenikumbukia wapi sasa?
Aise, hakuna kabisa.
Wifi. Wifi.
Be wifi.
Shangazi Blai yuko wapi? Vipi, mbona shusha pumzi?
Wifi, yaani Blai ndo anayenifanya nisile mimi, nisinywe, nisilale.
Tatizo nini wifi?
Shangazi yako amekuwa chizi.
Kawa chizi?
Ndiyo, amekuwa chizi. Wifi alimpiga mjukuu wa bibi mmoja hapa kijijini. Yule bibi ni hatari sana. Alivyompiga yule bibi alikuja na mjukuu wake hapa nyumbani. Waliongea maneno makali sana, na mwisho wakasema ya kuwa wewe kwa vile ni bingwa wa kupiga watoto wa watu tutaona. Baada ya siku mbili tu kupita, Blai akawa chizi.
Huyo bibi anaitwa nani?
Anaitwa BI Kuchea.
Bibi Kuchea. BI Kuchea. Sawa wifi. Ah, wifi, sisi watu wa milima ya kale huwa hatuchelewi kutambua jambo. Sasa nikamuone huyo Bibi Kuchea. Zanta, nitarudi muda sio mrefu.
Abe dada. Sawa. Usijali, Mungu atasaidia, atapona.
Bibi, kuna mtoto ananijaribu.
Wapi huko? Karibu katika kaya yetu.
Asante. Natoka katika milima ya kale.
Sikia we binti. Kawaulize wa milima ya kale, kaya hii wanaijua. Sudaite kuzanjelu uli mwana mdogo gwe sana kwangu.
Bibi, kwani yule nani?
Mtoto mdogo sana kaja tu kutujaribu. Kachukua ndoo kachote maji. Ane sinjelo aga. Sinjelo aga na mwana mdodo anene BI Kuchea niamini. Kanchi ni pei gana kwegana.
Wifi, nimeenda kwa huyo bibi.
Be wifi. Ndio.
Huyo bibi ni mtu hatari sana. Sasa inatakiwa nirudi nyumbani nikamweleze dada.
Itawezekana kweli kumkomboa Blai?
Wifi, usiwe na hofu. Sisi watu wa milima ya kale huwa hatushindi jambo. Ache niende nyumbani nikamweleze dada. Tutajua jinsi ya kufanya. Zanta, tuondoke.
Babe dada.
Maua mjukuu wangu.
Abe bibi.
Naomba ukakate kuni. Mwenzako Dogoli nimemtuma kwenda kuteka maji.
Sawa bibi. Samani.
Bila samahani.
Unaelekea wapi?
Nimetoka kwenye mihangaiko yangu naelekea nyumbani.
Najua ni ngumu sana mtoto wa kike kumtamkia mtoto wa kiume kuwa anampenda. Lakini mimi imenibidi kwa sababu naumia sana ndani ya moyo wangu.
Unamaanisha nini?
Mimi nakupenda.
Eh?
Nakupenda.
Hey. Wewe si ndio Maua yule mjukuu wa BI Kuchea, si ndio wewe?
Ndio.
Eh? Mungu wangu. Maua. Hapa kijijini tupo vijana wengi sana. Kwa nini mimi?
Mimi hao vijana wote sijawaona, nimekuona wewe.
Sikiliza. Tafadhali sana.
Nisikupotezee muda wako. Mimi kwa sasa niko busy sana na maisha yangu. Habari za mapenzi katika moyo wangu hazipo kabisa. Kwa hiyo tafadhali sana, naomba uniwie radhi kwa hilo.
Kaka samahani. Kaka, ina maana nilichokuambia hujanielewa?
Sio kwamba sijakuelewa, nimekuelewa vizuri sana dada yangu. Lakini masuala ya mapenzi mimi kwa sasa siko tayari.
Mbona jinsi gani moyo wangu unavyoumia kwa sababu yako.